Gwajima amewataka wataalamu ngazi ya afya kuangalia namna ya kuanza kutoa huduma muhimu katika hospitali kutokana na majengo muhimu ya kutolea huduma kukamilika ili kusaidia wananchi wa maeneo hayo.
Hiyo kama alivyosema DMO, sasa ni hatua yetu ya wataalamu kuanza kufikiri watumishi wanatoka wapi wa kuanzia. Serikali itaajiri watumishi wengine na itahakikisha inajaza watumishi kwenye hizo hospitali. Vifaa vingine vilivyoko maeneo mengine viliwahi kupelekwa zamani, lakini bado wananchi wanaokwenda pale labda ni wachache kwa sababu moja au nyingine ya upungufu wa watumishi. Inaweza ikawa ni kianzio kizuri wakati mambo mengine yanaendelea, lakini uanzaji wa huduma, najua huduma zinaanza na OPD, maabara tunao na OPD ile pale, tunaweza tukaanza stage 1 wakati tunajiandaa na stage 2, mwisho unafungulia full swing. Kwa hiyo tusiendekeze sana wimbo wa shortage of human resource, shortage of equipment, wakati tuna uwezo wa kumobilize tulicho nacho, wakati serikali inaendelea kuleta watumishi ukakuta hapa pameshaanza.
Milongo Sanga ni katibu tawala wilaya ya Kibiti akimwakilisha mkuu wa wilaya amesema wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wananchi ili kufanikisha ujenzi huo. Naye mganga mkuu wilaya ya Kibiti Martin Mwandiki akieleza namna walivyojipanga kupata watoa huduma na wafadhili mbalimbali kuweza kusaidia vifaa mbalimbali vya kutolea huduma.
Ofisi ya mkuu wa wilaya ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya imekuwa kwa kiasi kikubwa sana ikishirikiana na ofisi ya mkurugenzi katika kuhakikisha kwamba shughuli hii ya ujenzi inafanikiwa. Lakini si hivyo tu, tumeshirikiana pia na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kuhakikisha kwamba.
Sisi kwa upande wa idara ya afya tumejipanga kwa namna mbili. La kwanza, kutafuta wadau mbalimbali. Tunashukuru tulimwalika balozi wa Korea, alikuja akatembea hapa akatupa. Hatua ya pili, tulikuwa tunatumia resources tulizonazo, kwa mfano kupunguza baadhi ya watumishi, baadhi ya vitu ambako uhitaji sio mkubwa, tutawaleta hapa. Tumejipanga kwenye makusanyo katika tunapoanza zile huduma za awali, yale makusanyo tutaimarisha yawe mazuri ili yaweze kutuongeza nguvu kuweza kuboresha vile shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinahitajika kuboreshwa.
Kwa upande wake mkurugenzi mtendaji Alvera Ndabagoi na mhandisi wa halmashauri Jacob Mwakiambiki wanaelezea juu ya ujenzi huo na namna walivyopambana na changamoto ili kuhakikisha ujenzi unakamilika.
Kwa hiyo obvious tumeanza katika mazingira ambayo ni magumu na changamoto nyingi kama mnavyofahamu. Lakini pamoja na yote tukasema this is just the golden chance. Hii nchi ni kubwa. Who are we? Kwa hiyo kikubwa mimi kama mkurugenzi ni kuona kwamba hii nafasi ambayo wananchi wa Kibiti wamepewa kupewa hospitali, lazima mimi kama mkurugenzi niliyoko hapa nihakikishe kwamba nafasi hii haipotei.
Tofali na vifaa vingine viweza kupatikana, lakini mawe yalikuwa kutusumbua sana. Tuchelewesha, lakini baadaye yakapatikanika. Swala la pili ni ufuatiliaji tu wa siku kwa siku. Hapa tu ni kilomita karibu 15 kutoka makao makuu yetu ya wilaya, na kila siku kuwepo hapa. Na kuna changamoto pia hii ya uwezeshaji wa gharama za supervision.